Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuitazamia sana, na jambo la kwanza ambalo ningetaka tulitazamia sana ni ya kwamba watu walipojua vile wanavyokaa na Bwana wakaweka mzaa kidogo.
Na macio mangĩ
Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua saa hizi mtu anaweza kaa kwa nyumba kwa sababu anasema kuna baridi. Bwana apewe sifa. Lakini kama mwezi moja kuna watu wamekuwa kilio wakiambia Mungu ya kwamba tupatie mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu anajiulizanga, niwapatie mvua iwakosesha amani ama nifanye nini?
Ũguo.
Wakati mwingine hata maswali yetu inakuwa mzito mbele za Bwana, huwa anashindwa atatujibu gani, abakishe gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ni kana kwamba mambo ambayo tumeamua kuyafanya hatukuwa tumeyaweka tayari.
Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa nimeandaa ujumbe wa Bwana ambao nataka tujifunze kuihusu neno la Mungu.
Wa
Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana alikuita kwa kusudi fulani.
Atĩ mũtumia ũcio aarĩ mũtumia wa mũriũ wa mũnabii. Koguo
Ujumbe wetu, kichwa cha ujumbe wetu, kama unaandika uandike, kama una record record.
nĩ
Ujumbe wa kichwa chetu inasema ya kwamba simama uvae mavazi yako ya kifalme.
Mwathani
Bwana Yesu apewe sifa. Simama ukavae mavazi yako ya kifalme. Leo ninaenda kukuvalisha mavazi ya kifalme ambayo ninaenda kukukutanisha na mwenye haya mavazi, na wakati utakutana na huyu mfalme atakuvaisha mavazi. Mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa yamechakaa, mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa na vumbi, mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa na matusi, mavazi uliyokuwa nayo ni yale walikuwa wanasema vile umeachwa. Lakini siku ya leo ninakukutanisha na Bwana akuvalisha mavazi ya kifalme,
Tũrateng'era nĩ tondũ gũteng'era.
na haya mavazi
Andũ anyu makũria atĩrĩrĩ, warĩa warĩire na ciana ciaku?
ni mazuri, na haya mavazi ukiwa unataka kuyavaa, kuna masharti ya wewe kuweza kuyafanya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ninakuambia uandike, na kama uandike urekodi, kwa sababu siku kama hii ya leo ninataka nikwambie, siku kama hii ya leo, JESUS IS THE WAY in, huu ndio mwaka wa saba, na leo ningependa kuambia, ikiwa mwezi wa saba, umwambie Bwana jambo ya kwamba ninapomalizia huu mwaka,
Nĩwĩtĩkĩtie.
ninapomalizia huu mwaka, ninataka nione mambo ambayo Bwana umenitendea. Ninataka mambo yaliyokuwa nimevalia ya kizee iondoke, ile uvumbi, ile ukungu niliyokuwa naye ninataka iniachilie. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwezekana unaweza andika ujumbe wako, umwambie Bwana, hizi nimefunga na Bwana hizi nimezifungua, Bwana hizi nimefunga na Bwana hizi nimezifunga, kisha ukaipatiane ikaweza kuwekwa katika sanduku la agano, ili Bwana mwenyewe akawa akiitazamia barua zako, akatazamia maagano.
No rĩu Ngai
Alafu hii maagano vile tunafanya hiyo strings iko juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo maagano baada ya Bwana kuyafanya,
Orio nĩkĩ? Angĩkorwo niĩ nĩgetha kuire mbeca.
baada ya wewe kuyafanya, ningependa uende uketi chini.
Ndũgakuĩre nyũmba.
Wale wanaonisikiza, ninajua kuna watu kwenye mitandao wananifuatilia kupitia YouTube.
Andũ a Ngai nĩ.
Ukipatana na huu ujumbe, Bwana Yesu apewe sifa, tafadhali andika jambo ambalo ungetaka Bwana akusaidie na aweze kukuvukisha na kukuondoa kwa hiyo darasa na kukupeleka kwingine, kwa sababu pia tunaenda kujifunza kutokana na maandiko. Alisema na neno lake linasema ya kwamba nikiahidi mimi huwa sipanduki, na kwa hivyo Bwana wako hapanduki. Nataka ujue siku ya leo ya kwamba hapanduki katika maneno ambayo utaketi chini uandike. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mzee, enda uandike na familia yako leo. Kama ni mama, enda andika na familia yako siku ya leo. Useme ni kitu gani kwa hii nyumba tunataka tuiondoe na tumalizane naye, na ni kitu gani tunataka tuinue kwa hii nyumba iinuke na iinuke milele. Leo tunaenda kuweka new foundation katika maisha zetu, katika boma zetu. Mkiamua ni kuomba Bwana muangushe madhabahu fulani, hiyo itakuwa ikianguka katika jina la Yesu. Tutaanza katika.
Kitabu cha Isaya.
Mwana wa Isiraeli rĩ, nĩainaiũkirwo na ngumo na andũ makiona ena ũhoti ũkĩte gwĩka na nĩarutairwo
Bwana Yesu asifiwe.
no mena
Ule huwa ananisomea leo amepotea.
Mwathani agocwo.
Utanisomea? Hebu mpatie microphone.
Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Songa tu hapo nyuma Isaya. Sikuwa nimefika hapo.
Kana ciugo nyingĩ mũno
Anapotafuta namba 7, namba 7 ni namba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 7 ni namba ya Bwana. Na ndio ninawaambia kwamba tunaweka maagano katika, haleluya, katika kitabu cha Isaya, Isaya 52 utatusomea kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Isaya 52. Ndio.
Yes, Isaya 52 verse 1.
Verse 1 inasema, amka, amka, jipe nguvu zako ewe mji wa Sioni. Jivike mavazi yako mazuri ewe Yerusalemu, mji mtakatifu. Maana hawataingia tena kwako watu wasiotahiriwa na walio najisi. Jikung'ute mavumbi, uinuke ewe Yerusalemu uliyetekwa nyara. Jifungue minyororo yako shingoni, ewe binti Sioni uliyechukuliwa mateka. Mwenyezi Mungu asema hivi: nyinyi mliouzwa utumwani bila malipo yoyote, na mtakombolewa bila kulipa hata senti moja.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ati ewe simama sasa, jikungute mavumbi yako yaweke chini. Mavumbi, najua mnajua mavumbi. Wengi wamekuwa nasema homa inawasumbua kwa sababu kuna vumbi. Vumbi ni uchafu. Vumbi ni mambo ambayo yalikuwa yamesimama juu ya maisha yako. Vumbi ni mambo ambayo yalikuwa yamekufunga pale nyuma. Anasema simama ujikungute mavumbi. Simama uachilie sasa. Anasema jikungute sasa, ondoa kila mavumbi. Ni kwa sababu sasa imefika wakati wako uvae vazi ya kifalme. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajikunguta inamaanisha hata mavazi uliyovalishwa ni mavazi ya kizee. Sasa Bwana anakupatia mavazi ya kifalme ambayo ni mavazi mapya ambayo unavaa kutoka leo na kuendelea katika jina la Yesu. Hatuangalie hali tena. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie hali tena. Ukiangalia kuna jua, tazamia kuvuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kunanyesha, unatazamia kuna kiangazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi sasa tumeondoka katika mavumbi na tumekombolewa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba Yerusalemu, sasa jikungute. Ukishajikunguta mavumbi, ukiondoka kwenye mavumbi, sasa jivike vazi la kifalme. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa jivike vazi ya kifalme ni kwa sababu ufalme ama nguvu za Bwana sasa zimekaribia. Hebu tusome pale mstari, turuke kidogo tusome mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema hivi.
Mstari wa 5, hiyo miwili, wa 5 na wa 6.
Inasema hivi, katika hali ya sasa napata faida gani kuwaona watu wangu wamepelekwa utumwani?
Yes.
Hao wanaowatawala wanajitapaa,
Wanajikamba ndio.
nalo jina langu laendelea kudharauliwa kila siku. Kwa hiyo watu wangu watajua mimi ni nani. Siku hiyo watajua kwamba ni mimi ninayasema niko.
Mimi ndiye ninasema na mimi niko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hadi ya kwamba nimeangalia nikaona hawa watu wanajikamba. Bwana Yesu apewe sifa. Waliwakamata watu wangu wakawashika mateka. Ulikamatwa ukapelekwa kwa mganga, ulikamatwa ukapelekwa kwa Uchawi, na bado anaendelea kujikamba akisema, si unaona nakimbianga kwa Mungu lakini hajapata msaada. Bwana anasema simama ujikungute, kwa sababu leo wataona mkono wangu, leo watanijua mimi ni nani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mkono wake wa kuume uko upande wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkono wake wa kuume unakuja kutuokoa. Bwana asifiwe. Anasema sasa waambie, waweke tayari, wapatie taarifa ya kwamba sasa ninakuja. Jina langu limetukanwa, jina langu limedharauliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wimbo zinaimanga, unajua waimbaji wanakuanga na siri, wanakuanga na ujumbe katika uimbaji wao. Kuna mwimbaji akasema, waliwacha wametusika na maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatusika ili tuoze, lakini wakasahau kuwa sisi ni mbegu, tutamea tena. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema waliacha wamekusika na maneno, wakasema huyo atainuka tena. Siku hizi wanaulizanga uko wapi, unapatikananga mchikani. Ni vile Bwana amekutengeneza, kwa sababu nguo ya kifalme wakati utavaa siku ya leo na kuamini na kuichukua na kuivaa katika maishani mwako, mambo yanabadilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana anasema kwamba hiyo shida ya kuteseka, hata unafika mahali unauliza hadi ya kwamba Mungu wangu ako wapi? Bwana anasema imefika mwisho. Inafika wakati unaanza kusema ya kwamba wacha nijue vizuri kama wokovu ilikuwa imenifikia ama bado. Hapana, hiyo sio wakati wa kujiuliza, ni wakati wa kusema sawa, leo yamepita na kesho yanakuja na bado nitaendelea, kwa sababu ninamtegemea Bwana mwenye nguvu. Haleluya. Tusome mstari wa 9 peke yake ukiruka.
Mstari wa 9 anasema, pazeni sauti ya shangwe, enyi magofu ya Yerusalemu. Mwenyezi Mungu amewafariji watu wake, ameukomboa mji wa Yerusalemu.
Amen. Ati enyi makovu, yani kwa njia nyingine kusema enyi masalio, enyi mliobakia, kwa sababu wengine wamekufa, wengine wameniacha, wengine walifika kwa barabara wakaacha kunitumikia, wakaabudu miungu. Lakini enyi mlioningoja, enyi mliovumilia, hata kukinyesha mlikuja, hata mkilala njaa mlikuja, hata mkiwa na maumivu mlikuja, nyinyi mlioningoja, sasa shangilieni. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu na ninyi pia nuru yenu imefika. Bwana asifiwe. Wakati wenu wa kulia, naye wacha itulie, nami sasa wacha nisimame kwa nafasi. Hey, haleluya. Unajua Bwana akiahidi, mimi najua anatenda. Tusomee 11 na 12.
10 inasema hivi, 11 inasema, ondokeni, ondokeni, tokeni hapa, msiguze kitu chochote najisi.
11.
Ondokeni huku Babuloni, jitakaseni enyi mbebao vyombo vya Mwenyezi Mungu. 12 inasema, safari hii hamtatoka kwa haraka wala hamtaondoka mbio mbio, maana Mwenyezi Mungu atawatangulieni.
Ehe. Ndio. Amen.
Mungu wa Israeli atawalinda kutoka nyuma.
Bwana Yesu apewe sifa. Hadi sasa kwa sababu mnaondoka, mjikungute uchafu wao isiwakuse hata kidogo, ila unajisi wao isiwakuse hata kidogo. Haleluya. Tukisoma pale mstari wa kwanza madumanzia imesema ya kwamba hebu jitenge wakati unajikunguta, hebu jitenge wale ambao walikuwa na uchafu, wale ambao wamepakana kwa matope kama nguruwe, hebu jitenge kwanza. Baada wewe kujitenga, haya sasa ngoje uone mkono wangu. Sasa tunaona mstari wa 11 na 12 vile anasema, na nyinyi wale mnaobeba vyombo vya ibada. Haleluya. Kuna kitu amesema hapo, mimi nataka ujue hiyo. Na nyinyi mbebao vyombo za ibada, anasema msiende haraka Bwana Yesu apewe sifa. Na msikimbie, nendeni polepole, kwa sababu Bwana ako pamoja na nyinyi, na kwa sababu Bwana ako nyuma yenu. Haleluya! Ni kwa sababu hizi vyombo tukizibeba, huwa mfalme Yesu anakuwa nyuma yetu. Wakati umebeba chombo, hey, Bwana Yesu apewe sifa. Wenda unaweza tazamia chombo hicho, utazamia utakitoa wapi? Chombo kiko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikia gari unasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya! Ni nini inatoa sauti? Si ni chombo chenye Bwana alitengeneza. Wewe ni chombo cha Bwana. Kwa hivyo wakati unatoa sauti, Bwana anasikia vizuri. Anasema sasa, wakati mnatembea, tembeeni polepole, kwa sababu nyinyi ni chombo. Haleluya! Kuna mambo Bwana anakuongelesha, ninataka tu usikie vizuri. Kwa hivyo ndugu, wakati unatembea, ukijaribu kusonga, ufike mahali usikie shetani anakuambia kwamba hey, na umengojea Bwana muda mrefu. Ukumbuke sauti nyingine inasema kwamba kwa sababu umebeba chombo, enda polepole. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye tumebeba chombo, hatuna mbio, hatuna haraka, kwa sababu duniani tunatawala na mbinguni tunatawala, kwa sababu tuko na authority. Haleluya! Sisi tumepewa mamlaka, sisi hatuna shida. Tukichelewa duniani tunapata mbinguni. Kwa nini usichuke mtu wa Mungu? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Naye kuna wengine walikuongelea wakachoka na kukuongelea, wakaenda wakatengeneza vikao, wakasema vile maisha yako yalivyo, wakamaliza, wakarudi wakapakua mavazi hata yenye wewe unavaa, wakayaongea, wakamaliza. Wakati walimaliza, ripoti yenye walikuwa wamengojea, ripoti yenye walikuwa wamengojea, walikuwa wanataka sasa wakuchukue wakushike. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanangojea mwisho wako, lakini Yesu anasema vile wanangojea mwisho wako, ninaibadilisha mwisho wako, nao wataona baraka ambayo ninaiachilia. Hebu twende katika kitabu cha Isaya. Hapo tu mahali umekuwa sasa, songa mbele mstari wa 13 hadi 15. Tunaenda hivyo tukimaliza 15.
13 inasema, Mungu asema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa, atatukuzwa na kupewa cheo, atapata heshima kuu. 14. Wengi waliomwona walishtuka kwa vile sura yake ilikuwa imeharibiwa.
Yes, wengi walivyokuwa wamekuona, najua mwaka jana vile walikuona, najua hizo siku zingine vile walikuona, na hata mahali huko wanajua vile huko, na wamekufanyia mahesabu wakaona mpaka mwisho wako, lakini kuna kitu Mungu anasema, endelea.
Hakuwa tena na umbo la kibinadamu, lakini sasa ameyashangaza mataifa mengi.
Yes.
Wafalme wanaduaa kwa sababu yake, maana wataona mambo ambayo hawajapata kuambiwa na kufahamu mambo ambayo hawajapata kusikia.
Yes. Amen. Simamia hapo tu kwanza. Ati ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Ati hawa watu kuna kitu wamefanya, maagano walifanya, walingojea uishe, hawakuona ukiisha, wakaona ulikuwa, yani maisha yako haingefananishwa na mwanadamu vile ilivyokuwa, yani ukukuwa kama kiumbe cha muhimu vile ulivyokuwa. Lakini anasema ya kwamba, na hapo chini amemalizia akisema hiyo, na bado wanangojea waone mwisho wako, lakini sasa Bwana anasema anawashangaza. Haleluya! Anasema anawashangaza kwa hizo ripoti zenye walikuwa nazo. Anafanya jambo, anashangaa. Wafalme wanaulizana, huyo mtu ni yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa wanaona ya kwamba hivi karibuni utaenda kuomba unga kwao, wanakuja wanauliza, hiyo ndio mahindi amevuna yote? Hey, hiyo yote inaenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Wale Ulikuwa unatarajia utafanya mchango ndio mtoto aende shule, wanakuja kushangaa ameingia university. Haleluya! Hey, kwa sababu Bwana kuna siri moja amepakisha. Hii ujumbe Bwana alikuwa anataka watu wote waipate, lakini wengine wameibiwa, wengine wamenyang'anywa, hawawezi wakaipata. Bwana apewe sifa, kwa sababu kuna jambo Bwana amesema, na leo ninakwambia maagano utakaoenda kuandika, umwambie Bwana ni maagano, kwa sababu umesema ya kwamba mahali niko leo nikimaliza huu mwaka nitakuwa nimeinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kenye unatamaniki kufanya, kenye unaombanga, hebu endelea kuweka matumaini na usiangalie hali. Hapana, tutaangalia hali sasa tena. Tutaangalia hali. Kama ulikuwa umepanga unanunua ng'ombe, endelea kujenga. Kama ulikuwa umepanga mwaka huu gari linaingia kwenye boma, usikuwe na mashaka. Hebu endelea kuinua imani, useme nilikuwa nimeweka biashara zinakaa zinakufa, lakini Yesu aliyenipatia pata kwa uhai na anaenda kufanya jambo. Haleluya. Hebu malizia hapo. Ulikuwa umefika.
Niendelee 10 na 53.
Sawa. Hebu rudi nyuma 22. Rudi nyuma hadi Isaya 22. Leo na unaandika kwa sababu haya mambo ninataka ukienda kuketi chini uyafuatilie moja kwa moja. Hizi vitabu vile ziko, weke mistari na kila mahali ambapo tunatoka weka point, weka point, weka point. Leo tunakuwa na mikutano na familia zetu. Leo tunakuwa na mikutano, hatutakaa tena katika utumwa. Bwana wetu ni mfalme na ako na nguvu na ako na uwezo. Tunaondoka, tayarisha miguu sasa, tunaondoka. Tumekaa hapo sana, tunaondoka. Amen. Bwana asifiwe. Penina, tunaondoka, tayarisha miguu, tunakanyaga sasa. Hatutakaa tukipambana hapo mahali moja. Umefika hapo? Umefika 22, soma 22.
22.
Isaya 22, 22 hadi 23 hapo hivyo.
22 nasema hivi, verse 1. Kauli ya Mungu dhidi ya bonde la maono. Kuna nini, ee Yerusalemu? Mbona watu wote mmepanda juu ya nyumba? Kwa nini mnapiga kelele za shangwe na mji wote umechangamka na kujaa vigelegele? Watu wenu waliokufa hawakuwa vitani, wala hawakuwa katika mapigano. Maofisa wenu wote walikimbia wakakamatwa hata kabla ya kufyatua mshale mmoja. Watu wako wote waliopatikana walitekwa, ingawa walikuwa wamekimbilia mbali. Ndiyo maana nawaambieni, msijali chochote juu yangu, niacheni nilie machozi ya uchungu. Msijisumbue kunifariji kwa ajili ya balaa walilopata watu wangu. Maana leo Mwenyezi Mungu wa majeshi ametuletea mchafuko, kushindwa na wasiwasi katika bonde la maono. Kuta za mji zimebomolewa, mayowe na wakazi wake yasikika mpaka milimani.
Amen. Tusome Mathayo. Tutafutie sasa Mathayo. Mathayo 17 tusome 19 hadi 21. Hiyo mistari tatu.
Mathayo 17:19 inasema hivi: Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Nawaambieni kweli, Kama tu mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, "Toka hapa uende pale," nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakingewezekana kwenu.
Amen. Hata tusiende mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukwame tu hapo. Ati ya kwamba wanafunzi wakamuuliza Yesu, "Hey Bwana, kwa nini tulienda kutoa hii pepo ilikataa? Hii pepo ilikuwa kisirani." Bwana akamwambia, hii kukuwa ngumu, ilikuwa rahisi sana, lakini ni kwa sababu imani yenu ilikuwa ndogo. Inueni imani yenu hata iwe na kiwango cha mbegu ya saratani. Inueni kidogo imani. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwa sababu mkiinua imani yenu mtaweza kuambia hata milima iondoke na itatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtaambia, mtaamuru ardhi na itasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya imani yenu, kwa sababu ya imani ambayo mmeweka. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo ninataka ujue ya kwamba unasimama na imani na unavaa nguo ya kifalme na unaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wakati unaambiwa uvae nguo ya kifalme,
Yesu asifiwe.
wale wenye wanakuanga katika, tuseme, wale wenye wanakuanga katika kuajiriwa wanakaanga kila wakati, wenda wakipambana, wenda tu juu ya kila wakati wanavalia mavazi ya kazi, kila wakati wanavalia mavazi ya kwenda kibarua, lakini sikiwa naambiwa sasa msivae kibarua, ile nguo yenye unavaanga mzuri, unaenda safari, leo vaa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa, na utavaa hiyo milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni nani apende kukua msafi? Ni nani apende kufurahia? Kwa hivyo kila mmoja utasema, hey, leo nimefunguliwa. Mimi sio mfanyakazi tena, mimi ni mtu huru. Ai, mimi nimefurahia Bwana, mimi nimeenda. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna mateka umetoka na umeachiliwa sasa. Wewe unaweza fanya vile unaweza fanya, lakini umevalia mavazi ya kifalme ni kuonesha kwamba hutateseka tena, ni kuonesha kwamba hutaumia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ufunguo, hiyo ndio ufunguo ambao Bwana anaipatiana ama ambao Bwana anaiachilia kwa maisha yetu. Tusome.